Kwanza nanufaika sana. Sasa nakutana na message nyingi. Kumbe ndio unajua takiwa mtoto anapozaliwa takiwa kumbe anyonye maziwa mama mpaka afikishe miezi 6. Mpaka sasa mwanangu hajaanza kupata uji kwa sababu hajafikisha miezi 6. Ana miezi 4. Kwa kweli huu mradi mimi naupenda sana. Umenisaidia sana. Sababu wakati mwingine mtoto anajisahau. Wakati mwingine namsaidia mama kufanya kazi ili apate muda kupumzika kumnyonyesha mtoto vizuri. Mwanzo yani nilikuwa mke wangu alipokuwa anasema sisi twende kliniki, yani nilikuwa mbishi sana kipindi cha mwanzo. Lakini kwa sababu nimeanza kupata message, wakati mwingine nambebaga mpaka mimi mwanangu nampeleka kliniki mimi mwenyewe. Zile message zimenisaidia sana uelewa. Watoto wangu wa mara kwanza kabla sijapata elimu, kwa kweli mimi ni mtoto alipokuwa analia na miezi 4 kama mama mpe uji huyo. Lakini baada ya kupata elimu nimeona nimebadilika. Sasa hivi mtoto wangu takiwa afikishe miezi 6 ndio aanze kupata chakula cha nyongeza.
Kupitia mradi huu tunalenga kutoa elimu ya afya na malezi kwa njia ya jumbe fupi za message, ambapo mzazi au mlezi atakuwa anapata message kulingana na kundi alilopo. Lakini pia katika mradi huu tunatumia teknolojia ya akili mnemba ambayo inahakikisha asilimia 99 hadi 100 ya walengwa wanafikiwa kupata message bila kujali kupatikana kwa mtandao au kutokupatikana kwa mtandao. Jinsi ya kuweza kujiunga katika mradi huu ni mzazi au mlezi kwa kutumia simu yake mtandao wa Tigo, Voda na Airtel, anaweza kaingiza namba nyota 149 nyota 46 nyota 7 alama ya reli. Hapo ataweza kupata maelekezo ya jinsi ya kuweza kujiunga. Lakini pia anaweza akatumia teknolojia ya mtandao ambapo ni website, akiingia ataandika mkoba.savethechildren.or.tz. Hapo ataweza kukutana na msaada wa kidigitali, tunaita chatbot kwa lugha ya Kiingereza. Lakini pia anaweza akatumia mtandao wa Telegram ambapo huko atakutana na channel inaitwa SCI Tanzania, ataweza kuweza kujiunga pia. Baada ya hapo atakuwa anaweza kupata taarifa na elimu za afya kwa njia fupi ya message.